Haichukui nafasi ya daktari, lakini inajua vema kutuliza presha. Hata ikifika hatua umechoka kuishi, inakupa sababu ya kuendelea na maisha. Ni raha juu ya raha, hakuna karaha humo. Muda wote itakuburudisha. Huduma yake ni ya majira yote, liwake jua freshi, na utaipata pia hata mvua ikinyesha. Hii inajua kufosi, haijalishi performance, haiangalii unasema nini, ila mwisho wa siku itakufurahisha. Kwani ni nini hiyo? Hii siyo shikaraba wala indaba ya mganga wa madiba. Hii ni timu ya raha, mabingwa wa Bongo. Hii ndiyo Yanga, timu inayojiamini zaidi ya Mandonga. Ewe mpinzani, nakusihi chunga. Ukikutana nayo hakikisha umejipanga. Kama hujajipanga ni bora ukavunga. Tena cheza unavyocheza, usiombe upate red. Hapo utaomba maji alafu bomba atafunga. Ndugu yangu, na kuonea huruma, Yanga itakufunga. Kama unashindwa kuniamini, nenda kamuulize msemaji wa Vitalo Club, mtu asiyejua kunyamaza, ila mbele ya mabingwa hawa mdomo aliufunga. Ni mchezo wa 4 sasa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa klabu ya Yanga ikikutana na Pamba Sports Club, ambao ni mchezo wake wa 7. Mchezo ambao Yanga Sports Club wamemaliza kwa ushindi wa goli 4-0. Magoli yakifungwa na Ibrahim Hamad Bacca, Stephane Aziz Ki, Max Mpia Nzengeli na Kennedy Musonda. Baada ya mchezo huu kuna mengi yanazungumzwa huko mitandaoni. Hebu tukupe nafasi kama umebahatika kuona mchezo huu. Tuambie na wewe, ni upi mtazamo wako juu ya mechi ya leo? Ni kweli kwamba umiliki na udhamini wa timu hizi mbili ndio umechangia upatikanaji wa matokeo haya? Naomba unieleze hapo kwenye comment. Hapa ni Supa12, nyumbani kwa wapenda soka wote Bongo na nje ya mipaka. Karibu tuyatete yote yanayohusu kabumbu. Nikuombe tu usisahau kutufollow kama bado hujafanya hivyo. Utakuwa muungwana sana ukisubscribe katika YouTube channel yetu ya Dino Television. Huko utakutana na makala kabambe sana za michezo